Hii ni Batani na Edson Mabele.
Kwenye klasi ya Angel Nyigu. Kikubwa ni kupiga story naye. Bado niko na Angel Nyigu, tunapiga story nyingi sana. Tumepiga dakika kadhaa na huku tunapiga dakika kadhaa. Baadaye baadaye tutasema hivi. Hii inaitwa Batani, si ndio? Crown TV ndio sehemu pekee ambayo unaweza kunitazama na kunisikiliza pia. Mimi naitwa Eddie, anaitwa Angel, alafu unamalizia Nyigu pia. Na vitu vingi sana vya kukuuliza. So nashindwa kujua nianze kipi niache kipi.
Yeah.
Turudi kwenye mahusiano.
Ah.
Wapi una enjoy zaidi? Ukidate na mtu ambaye yupo kwenye cycle yako kwa maana ya field yako, au ukidate na mtu ambaye yuko out of kitu unachokifanya?
So far sina vitu vingi vya kuongelea kwenye mahusiano, lakini naweza nikasema, naweza nikaongelea both sides.
Okay.
Mahusiano sio sehemu ambayo unaweza ukachagua, hujui Mwenyezi Mungu amekuandikia wapi. Lakini I feel like mtu ambaye yuko kwenye industry sio lazima awe anafanya kazi sawa na mimi, lakini I feel like mtu ambaye yuko kwenye industry ni rahisi sana kuelewana kuliko mtu ambaye yuko outside the industry.
Yeah, sure.
So sichagui yeyote atakayekuja, Mwenyezi Mungu aliyenibariki it's okay, and naamini kama tumependana tunaweza tukaelewana.
Okay.
Yeah.
Okay. Na umesema yeyote ambaye yupo kwenye field ya entertainment ni bora zaidi kudate naye kuliko ambaye yuko nje.
Yeah.
Umesha kudate labda let's say na producer,
Hapana, producer hapana.
dancer mwenzako?
Yeah, my first boyfriend alikuwa dancer.
Okay.
Yeah.
Na ukaishia hapo hapo ukaendelea na tena na tena.
Dancer nilikataa kwa sababu nilikataa kabisa kudate dancers kwa sababu baadaye niliona kwamba kwenye kazi ya dancing kuna kuja competition.
Okay. Okay.
Unaweza mnaanza kucompete between you and you, yani wewe na mpenzi wako mnakuta mnashindwa kuelewana. So nikaona okay, I will never date dancers, so date dancer tena. Lakini nimekuja kujaribu kutoka nchi nyingi, kwa mara nyingine kutoka nchi nyingine, but ni same issues.
Kwa mara nyingine.
So conflict ya especially kama umemtangulia ama sana sana ukiwa umetangulia ama yeye yuko nyuma kidogo na ni mwanaume, inakuwa hawawi comfortable kuwa na mtu ambaye kidogo yuko mbele yake.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Presenter, ushai date naye?
Presenter hapana. No.
No. Wasanii wa Bongo Flava au wa hip hop?
Wasanii wa Bongo Flava nimewahi muda sana, nimewahi.
Okay. Tukiweka ile multiple choice ndio. A, umedate na more than msanii mmoja wa Bongo Flava. B, umedate na mmoja. Tunakaa wapi?
More than one.
More than one.
Yeah.
Na nini ambacho kilipelekea hadi ukawa maybe mkaachana, ukaachana na wa kwanza, ukaachana na wa pili, nini ambacho kilisababisha zaidi?
Mwanzo mimi nilikuwa mdogo sana. Nimeingia kwenye industry mdogo sana. Ndio maana watu pia wanashindwa ku differentiate umri wangu, wanahisi labda nadanganya. Lakini kipindi naingia kwenye industry ya dancing nilikuwa tayari na miaka 16 kwenda 17. So from there nilianza kukutana na wasanii miaka 18, 19 nimeanza kudate sasa. Nikakutana na wasanii and then for me nilikuwa naingia kwa mapenzi na mapenzi ya kweli. Unakuta mtu anakudanganya danganya, anakupenda, sijui nini na nini. Unaona okay, maybe ndo yeye huyo, lakini kumbe mimi nilikuwa naingia mkenge ambao baadaye nimekuja kuona wadogo zangu wanapitia the same situation pia ambao mimi napitia.
Yeah, sure.
Nikaona okay, mimi kumbe nilikuwa natumika at that time. Mimi nikiamini ni mapenzi, sijawahi kuumia wala sijawahi kuregret kwa sababu ni njia ambayo nimeipita and I'm so happy nimepita kipindi hicho kwa sababu right now mtu yoyote hawezi kunidanganya.
Okay.
And namshukuru Mungu nimeweza ku protect image yangu into that area kwa sababu la sivyo ingekuwa very bad.
Okay.
Mimi nilikuwa naenda kwa mapenzi, lakini mtu anakuona ah, katoto kadogo aka naweza ngoja nikadanganye danganye kitaingia, but it's all fine.
Kadogo akataniambia nini? Okay, na ulikuwa unapenda kabisa kwamba siri, kwa sababu si hatujui kwamba ulidate na nani.
Yeah. Na nilikuwa nalia kabisa, marafiki zangu walikuwa wananinyamazisha. Jamani, huyu mimi amenifanya hivi, lakini baadaye na uzuri ni kwamba mimi nina watu ambao waga wananiambia everything. Mtu ambaye niko naye akiwa rafiki ama mtu mwenye mahusiano, akisikia kitu chochote kuhusu huyo mtu anakuja kuniambia A to Z.
Okay.
So nilikuwa nakutana na hizi information. Mtu unamdate anakuambia ndugu yangu mwenzio yuko na mtu fulani, ndugu yangu alinitongoza juzi. Kwa nikasema damn it.
Waharibifu wa mambo.
Waharibifu wa mambo, but I thank God na wao watu wataka kuniface. Pengine walikuwa wananiambia kuniumiza, lakini ilikuwa inani shape to where I am now.
Okay. Na tukae wapi?
Ni A list, B list, C list. Tulitoka na wapi hapo?
Siwezi kusema.
Noma sana, noma sana.
Hiyo nawapatia clue, so siwezi kusema. I cannot say that.
Okay.
Tumeshapita tena. There's no need ku entertain.
Uliamini kwamba kitendo ambacho wewe unafikiria ili ni uhusiano serious, nampenda kweli na yeye ananipenda kweli kwa jinsi ambavyo moyo wako ulivyokuwa unaona, si ndio?
Yeah.
Upande wao walikuwa na wenyewe wanaona.
Asante, mjaribu.
Unaamini kwamba dating zako na mastaa wa muziki wa Bongo Flava na wengine ambao wako kwenye field, hiyo ilikuwa ni rushwa ya ngono au ni moja kati ya experience yako ya maisha?
Mimi naweza kusema ni experience ya maisha, sio rushwa ya ngono. Atokeze mtu yote nilimdate aseme baba nilimdate na Angel kwa sababu alitaka aonekane kwenye music video au alitaka aonekane kwenye show na mimi, no way. Mimi nilikuwa naenda for nikiamini napendwa, nilikuwa na date mtu nikiamini napendwa, lakini kumbe it's otherwise, unakutana na hizo story nyingine. So mimi sichukuli kama ni rushwa, sijawahi kutoa rushwa.
Okay.
Yeah.
Lakini walikuwa kwenye kipindi hicho ambacho mpo kwenye mahusiano, kati yao wasanii walikuwa na kusupport bwana, kwa sababu mimi napiga mchongo huu, hebu fanya kitu fulani au chukua kiwango fulani cha pesa, fanya kitu fulani ambacho kitakusaidia.
Yani kuwa kupata favors.
Yeah.
Trust me, sijawahi kupata favor kwa sababu namdate mtu fulani. Na mimi niko very independent. Sipendagi hata kwa mtu ambaye nimedate naye atakwambia mimi siombagi hata hela.
Noma sana.
Hata kuomba hela ni mzito kwa sababu nimekuwa nikiamini kwamba, nakumbuka kuna mtu ashanifuata akaniambia kipindi naanza maisha nalala chini sina hata godoro. Akaniambia Angel, nikununulie godoro na kila kitu. Nilimwambia I feel like ni kama unanipa rushwa ili mradi nikukubali kuwa na wewe. So hata kama ndio nataka kuwa na wewe, but hii kuniambia hivi ilinitengenezea nione kama ni rushwa ya ngono.
Okay.
Nilimwambia achana na mimi, sikutaki.
Okay. Kwa hiyo Angel ni moja kati ya wanawake ambao sapampa kwao sio kitu kabisa.
Na lakini sio kwamba ndio uje kwangu nikulee, no. Na wewe mwenyewe uweze kujilea. So me I don't entertain mwanaume ambaye hana kazi anahitaji kulelewa, lakini pia sitegemei pesa ya mwanaume at all.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Lakini kwenye kipindi cha furaha tulifurahi, kipindi cha huzuni ulilia peke yako.
Nililia peke yangu ndio, na watu wengine walinicheka hivyo, but we move on, unajifunza.
Okay.
Changamoto ndo zinatukuza, tunakuwa strong.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini ushawahi kupata bahati ya kwenye dating zako hata kumbukumbu ya kitu fulani ambacho nilinunuliwa na mpenzi,
No. Sina kumbukumbu.
utaki, upendi ama
No, sikumbuki kwa sababu ndo nakwambia kwa mtu ambaye unamdate kwa mapenzi kwa muda huo anaona yeye, anaona wewe, he, nimepata huyu skila, nimempata ki slope tu, kitonga tu hicho.
kitonga changu?
So sijawahi kupata kitu chochote ambacho nasema I'm proud of it, mpenzi wangu ameninipa. Sio tu kwa sababu wasanii, generally mimi sina kitu ambacho nasema I'm proud of it, mpenzi wangu amenipa.
Okay.
No, sina.
Wewe kwenye mahusiano ni mkali sana.
Mamna, I'm very sweet. I'm very sweet. Ni kwamba tu watu hawajanijua
Unabembeleza, unalia.
vizuri sana, napika, nalia, all of that.
Jamani. Kutoka Morogoro sio Tanga, si ndio?
Hapana, mimi kwetu Njombe.
Njombe, Mbeya. Okay.
Njombe huko Mbeya unaiacha huku Njombe unaenda Mbeya.
Okay. Oh, safi. Turudi kwenye nishai kupiga story na moja kati ya madansa anasema ukimdate mtu wa nje ya game muda wote anakuwa aamini kwenye unachokifanya, kwa sababu nyinyi ni moja kati ya wanawake madansa, dancers wa kike wanatumika kama kurembesha vile, wanatumika kama kurembesha content za hizo kazi za burudani, si ndio? Kwa hiyo kuna muda mnavaa nguo fupi, kuna muda mnarudi usiku. So wanaume wengi ambao wako out of field ya Bongo Flava au music wanakuwa hawezi hicho kitu. Wewe kwako ishawahi kukutokea hiyo, na kama ilikutokea wewe uliweza kuitatua vipi?
Now that you mention, nahisi imeshanitokea kwa sababu sina memories ambayo nimedate mtu ambaye yuko outside field ambayo naifanyia kazi kwenye entertainment. Sina huyo mtu ambaye nimedumu naye kwenye mahusiano ambaye yuko outside my.
Lakini ushawahi kudate naye?
Nishai date na mtu ambaye yuko outside entertainment.
Ilichukua kama muda gani mahusiano yenu?
Huwezi amini huyu mtu alini approach for 7 years.
Okay.
Tukaja kudate few kama 1-2 years. And then mimi nikaanza catch feelings more and then akaondoka.
Akawa analeta madudu ukasema bwana wewe sio size yangu, size yangu ni kwenye field.
Yeah. No, sio kwamba sio side yangu. Mimi niona tu bado kuna vitu akawa kama avialign na mimi mwenyewe nahitaji kuonyesha upendo, lakini naona sipati hiyo.
Okay.
So Havikuendelea. Maybe labda alikuwa na hiyo feeling, bwana anamchukulia bwana mimi ni kipozeo tu, some dancer au mimi nitamweza. Kwa sababu watu wanapenda kudharau hivyo, as you said, watoto tunavaa nguo fupi, tunafanya hivyo vitu.
Sure. Sure.
Labda pengine watu wa nje wanatuchukulia hivyo hivyo, lakini hatupo hivyo.
Sure. Una experience kubwa sana. Mtu anavyokuface wewe kama dansa wa kike, unamjua kabisa anakuja kwa lengo zuri, unamjua hapa aje kwa lengo zuri.
Yeah.
Mtu anayekuja kwa lengo baya, unaona picha gani mbele yake?
Users. Anayekuja na lengo basi, naonaga ma users.
Kwa maana gani?
Watumiaji, kwa sababu especially wasanii wadogo wadogo wapo wengi sana. Wapo wengi sana. Mtu anataka kutafuta tu, nataka niwe na mahusiano na wewe. I'm like, bro, mimi na wewe wapi na wapi? Na anakuja kama mimi I can do it, but clearly unaona kabisa huyu mentality yake, anajua bwana mimi tukienda social media na Angel Nyigu inaonekana mapenzi tuta trend and all of that.
Mta trend nini?
So pia imeniwekea pia trust issues pia. Ni mgumu sana kuamini watu kwa sababu watu wa hivyo wengi wanakuja. Wengine wana offer kabisa kukulipa pesa.
Bana, nakupa hela tu trend bana.
Yeah, nakupa hela tu trend. I'm like, bro, yes, na shida milioni 3, milioni 4, lakini siwezi nikafanya hivyo.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe naenda kuharibu image yangu. Yeah, tuta trend leo lakini hatuna hiyo connection. Kesho inabidi nifanye hivyo na mtu mwingine.
Okay. Okay.
No, I can't.
Okay.
Yeah.
Ingawa upo kwenye field ya hichi kiwanda kwa muda mrefu, mashabiki wako wanatamani ipo siku waone ka baby boy hivi, ka baby girl kutoka kwa Angel Nyigu. Wishing zako itachukua muda gani hadi wewe ukaamua sasa nataka kuwa na mtoto sasa hivi?
Natamani, funny thing ni kwamba kuna mtu nishaimwambia niko na napata baby fevers akanikimbia. Alinikimbia. Of course natamani mtoto hata right now, lakini natamani niwe na mtoto kipindi ambacho naweza kumlea, naweza kuwepo.
Why?
Mimi nina trauma ya familia. Mama yangu alikuwa ni mtu ambaye anatafuta sana, mara nyingi yuko nyumbani, ni mtafutaji.
Okay.
Babangu alikuwa ni mzee sana. Kwa hiyo yani I wish muda ambao nalea watoto wangu niwepo pale. Sio ndo muda nazaa watoto, si leo niko show na huyu, si leo niko nchi hii, niko hii. Hata ikitokea nasafiri basi niweze kusafiri nao. You get? So Mwenyezi Mungu atakapobariki bwana, this is the right time na huyu ni mtu sahihi kwako, nitapata mtu. Huwezi kusema exactly ni lini, lakini natamani hata sasa hivi.
Tunaimaliza vipi hii ambayo watu wengi hawaambii kitu bwana? Angel aliondoka kwa Zuchu kwa sababu walishare na Zuchu. Hakuna ugomvi mwingine wowote. Angel ukimsikiliza anaongea kwake, Zuchu anaongea kwake. Inawezekana wote msiongee, lakini watu waambii kitu, wamebaki pale. Tuimalize hapa leo.
Mimi nadhani hili swala inabidi sasa hivi yeye ndo aongee. Kwa sababu mimi nishaliongea lakini watu hawaniamini. Kila mtu ana kitu chake kichwani ambacho amekiweka.
Yeah, sure.
Lakini mimi kila siku nasema kama ingekuwa mimi kugombana na Zuchu kuhusiana na Diamond, basi ningekuwa nishaacha kufanya kazi na Zuchu muda mrefu.
Sure.
But that's not the case. Haikuwa hiyo kabisa. Shida ambacho kilitukuta between me na Zuchu ni kwamba tuliattend baby shower ya dancer wetu mmoja.
Okay.
Kipindi hicho tulifanyia nyumbani kwa meneja wake, ambaye meneja wake kwa huo muda walikuwa hawako sawa.
Wako sawa, okay.
Lakini meneja hajawahi kuniambia mimi mpaka leo hii kwa sababu ya kitu fulani fulani na fulani.
Kwamba sisi hatuko sawa na Zuchu. Okay.
Mpaka leo, I swear to God, hatujawahi kukaa tukaongea.
Lakini hujawahi kusikia hata pembeni kwamba kwa nini hawako sawa na Zuchu?
Kusikia nishai kusikia, lakini who am I to say? Sio kitu changu mimi kusema.
Yeah, sure, sure.
Zuchu mwenyewe angesema bwana ni 1 2 3 1 2 3. Na hii baby shower tulienda watu wote, timu nzima tulienda. Tulienda, lakini coincidentally ilitokea ni kwamba mimi si wakati watu wanaenda kuomba msamaha kwa Zuchu, mimi nilisafiri mwezi mzima sikuwepo nchini.
Okay.
Nilikuwa nipo Russia.
Okay.
Kwa hiyo niliporudi na mimi na Zuchu tuli clear the air, tukaongea vizuri, tukionana tunasalimiana vizuri, hatuna shida. So yeye ndo inabidi anirudishe mimi kazini, sio mimi tena niende nikaombe tena kazi.
Lakini wewe wenzako wakati wanaenda kuomba msamaha, wewe ulikuwa nje, ilibidi wewe ukifika Tanzania
Na nakwambia niliongea na Zuchu, niliongea naye na conclusion yetu ya mwisho ilikuwa ni kwamba sina shida na wewe, nimekuelewa.
Okay.
Ni mimi nilijieleza kwa upande wangu.
Okay.
Bwana, kama tulienda kufanya baby shower, lengo letu lilikuwa Alikuwa kukufanya wewe uonekane mbaya ama kufanya tumechoose side, no.
Okay.
Ni kwamba imetokea, imagine mimi nilikuwa nasafiri, manager yule anasafiri, alafu mwenye mimba na mume wa mwenye mimba wametuambia gender ya mtoto. Sisi inabidi tu act on site. Inabidi tu act hapo hapo kwamba ngoja tufanye baby shower tuondoke. Zuchu naye hakuwepo, imagine Tanzania.
Yeah, sure.
Alikuwepo South Africa. So tukafanya for love kwa sababu tumeshaambiwa bwana, hii ndio gender ya mtoto na ametuchagua sisi kutuambia kwa muda huo. I don't know how ni timu yake, na tulikuwa tunafanya activities nyingi nyumbani kwa Doris pale kwa meneja.
Na hii ni timu yake. Kwa manager. Okay.
Mara nyingi tulikuwa tunafanya. So tukaona okay, kwa haraka haraka na hatuna budget, ngoja tufanye, alafu kila mtu aende. Doris alikuwa anaenda naye Europe na mimi nilikuwa naenda zangu Russia mwezi mzima. Tukafanya tukaondoka. Hatukufikiria kama itakuwa hivyo mbaya ama italeta maneno mabaya. So nilivyokaa na Zuchu nikamuelewesha. Whatever umeona hatukufanya kwa lengo baya, si ni love tu, ilibidi tufanye kwa wakati huo. Haukuwepo pia na wewe, ikabidi tufanye.
Okay.
So tulivyofanya akanielewa, akasema okay sawa, mimi sina shida na wewe. Kama unataka kufanya kazi na mimi sawa, kama hutaki pia ni sawa.
Okay.
So I don't think mimi nipo kwenye position ya kwenda kumwambia Zuchu naomba kazi. You get, sasa hivi inabidi niende nikamuombe tena kazi.
Mshakuwa familia, mnajua nini ambacho mnafanya.
Tushakuwa family, exactly, exactly, anajua kazi yangu na yeye mimi najua kazi yake, najua ni msanii mkubwa anafanya vizuri. Actually nilipenda sana kipindi nafanya kazi na Zuchu. Nadhani nilikuwa nasema hivi, si yeye ndo msanii ambaye nilimuona ana value sana dancers na mafanikio ya mtu.
Okay.
Nilikuwa naona hiyo yani progress ya mtu na yeye anatamani. Akiona dancers wake hajamove anakuambia bwana, mbona wewe hufanyi kitu fulani? Alikuwa anatulipa vizuri. Dancer Zuchu ni msanii mmoja wapo ambaye amenilipa mimi vizuri as a dancer.
Okay.
So yani ilikuwa tu ni kwamba bwana Angel umerudi, yeye nina kazi hii hapa, njoo ufanye. Sio mimi tena nikafanya audition.
Hapana.
No way. So mimi I don't think tuna shida.
Hii ni Batani Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.